Rigathi Gachagua leo amepiga kambi katika maeneo tofauti ya jiji la Nairobi huku akiendeleza umaarufu wa chama cha DCP. Gachagua alitumia fursa ya leo kupinga uongozi wa Rais Ruto na kukashifu mienendo ya kuwaruhusu raia wa mataifa mengine kufanya biashara ya rejareja. Gachagua aliandamana na viongozi wengine akiwemo mbunge wa Starehe Amos Mwago, James Gakuya pamoja na wengine. Paul Kirobi anatupasha mengi zaidi.
Marikiti oye!
Ziara ya kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ilisheheni kampeni yake katika jiji la Nairobi alipozuru mitaa ya Marikiti, Muthurwa, soko la Gikomba na eneo bunge la Starehe. Kulingana na Gachagua, viongozi wote wa mrengo wa upinzani watafanya makubaliano na kutoa mgombea mmoja atakayepambana na Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Sisi tumekubaliana, mimi Riggy G, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, tutaketi chini tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee!
Hesabu hizi zikionekana kuwa na ugumu kipindi ambacho Rais William Ruto pia anategea kuona ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani ifikapo mwaka 2027. Hafla hii ilitoa nafasi chana kwa Gachagua kuendeleza umaarufu wa chama chake kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Viongozi ambao ni wafuasi wa Gachagua walitumia fursa ya leo kukejeli uongozi wa Rais William Ruto kwa kile ambacho wanataja rais amefeli katika masuala mbalimbali.
Biashara hapa wamefanyiwa na Wachina wafilisike. Ni makosa kuleta Wachina wafanye kila biashara mpaka ya hoka, wanafungua maduka dogo dogo. Sisi hatukatai Wachina, wangekuja wafungue factory, watuuzie mali kwa factory.
Na walipigania na damu na kazi yao, si ndio? Hatutakubali Kasongo aturudishe nyuma. Hatutakubali Kasongo aharibu uchumi wa hii nchi.
Jiji la Nairobi linakumbwa na msukosuko wa kisiasa huku mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya akitumia fursa ya leo kuwashawishi wananchi kuunga mkono viongozi wanaofaa.
Badala ya kucreate kazi ile serikali ya Ruto ilituagizia, amevunja viwanda, amekataa kushukisha power, cost of power, amekataa kwa barabara, kufufua viwanda. Tuko pamoja, tuko na tunahitaji.
Kadhalika, Gachagua alisisitiza kwamba iwapo atapewa nafasi katika uchaguzi wa mwaka 2027 atafanya masomo yawe ya bure kwa wanafunzi wa shule ya msingi, masomo ya shule ya sekondari na kuweka mikakati bora ya kuendesha biashara. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.